Joeli, haturuhusu kuingia wawili huko ndani. Naomba uheshimu kazi. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Tunaelewana?
Huyu ni rafiki yangu na huko ndani hatuendi kufanya chochote zaidi ya mazungumzo. Hivyo nilikuwa naomba one time tu tuingie then tuondoke.
Hii sio sehemu ya mazungumzo. Tunaelewana eh? Na wewe mzee, njoo kae hapa. Njoo kae hapa, akishamaliza utakuja kuongea naye.
No. Ondoke.
Nashindwa kuheshimu kazi za watu tu.
Naitwa Chakula. Ni dereva wa magari makubwa. Kimsingi hapo unavyoniona nasubiria gari langu lirekebishwe nivuke boda. Samahani sana dada, ila nimetokea kuvutiwa na wewe sana. Una macho mazuri, una lipstick fulani hivi vya uchokozi. Sasa unajua nisingependa niongee maneno mengi, lakini natamani niwe na wewe. Kuhusu pesa sio tatizo kwangu. 2000, 3000, 3000 unapata, haina shida. Nimevutiwa sana na wewe. Natamani nikuoe.
Aliyekwambia nataka kuolewa nani? Okay. Hapa ni biashara, una 30,000?
30,000 tena dada? Sasa leo hii nataka 30,000 tena, hata hatujazoeana kweli? Sasa hata kama wewe 30,000 unaenda huku au unaenda huku? Eh?
Ah, Matulanga.
Niambie ndugu yangu.
Langa tulanga. Niambie mkuu wa kaya.
Shosho.
Sema pole sana.
Shapo.
Unajua si wenyewe tulitafakari sana kuja kukutolea zamana. Lakini si wenyewe unajua tumetoka wapi kijijini nini na msala. Ungekuja kukutolea zamana afu na si wenyewe ndichi.
Wala msijali. Nikuja wanangu, chezesha dhamana, nimefanikiwa kutoka. Kila kitu kimeisha kabisa.
Sema poa mwanangu. Mungu kwanza kila kitu mwanangu. Au vipi? Zingo zako zisaule hapa hapa nje. Nakutilia mamaji hapo unaenda kutoa nuksi. Toa nuksi ndio uzame wapi?
Mbichi.
Mbichi.
Muhimu.
Hivyo mama. Si unajua kule sio pazuri.
Muhimu mwanangu.
Baridi tulia hapo hapo kichwa. Au vipi? Chula wewe mwali.
Ina maana mimi ameenda kwa makoti. Kumbe ni kweli nilichokihisi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Sasa ameona haitoshi kunionyesha mimi tu, ameamua kuonyesha na jamii nzima kuwa anatoka na mke wangu. Sasa katika hili ametangaza vita.
Ndiyo dokta.
Hali ya mgonjwa wako bado sio nzuri, lakini pesa uliyokuja nayo pia haitoshi. Sisi tutaendelea kumhudumia mgonjwa, ila kesho jitahidi uje na pesa yote kiasi kilichobakia.
Sawa dokta, naomba utusaidie. Unajua hali ya maisha mwanangu,
Ndio,
tusaidie sana.
hakuna tatizo, mimi nitakusaidia na tutajitahidi kupambana na hatimaye mgonjwa atakuwa sawa.
Asante sana dokta, nashukuru. Nikutakie kazi njema.
Vipi bibi, amepokea kile kiasi?
Amepokea, lakini pesa haitoshi mjukuu wangu. Alafu hali ya mama yako bado si nzuri. Dokta amesema kesho tulete kile kiasi kilichobaki. Unafanyaje Mungu wangu?
Sawa bibi, wacha mimi nikapambane.
Sawa. Wewe ukatuletee chakula cha usiku. Mimi nabaki na mgonjwa.
Hizi kazi zinahitaji umakini mkubwa sana. Unawezaje kumpokea mtu pasipo kumfahamu?
Je, kama ni askari na amekuja kutupeleleza?
Ondoa shaka kuhusu Makoti, namfahamu. Ni kijana ambaye ana shida yoyote. Yuko pale, kuna mambo yake anayafuatilia.
Unafahamu hayo mambo anayofuatilia?
Yeah. Anamtafuta mpenzi wake.
Joel,
Inakuingia akilini kweli? Mtu yupo kwa ajili ya kumtafuta mpenzi wake, alafu anaomba akae kwako. Hauko serious. Mimi naenda.
ila shirikisha sana ubongo kabla ya kufanya maamuzi.
Mjomba. Sawa, kwema. Kiona amefika huko? Sawa. Mwambie nimetoka kwa dhamana. Kwa atakuja likizo ijayo. Sawa. Madiba,
Chakula yuko wapi?
Chakula kaenda kujitafuta kidogo mtaani. Anadai hawezi kuvumilia kuwa simu.
hawezi kujipata bila pesa katika umri. Madiba,
Nakusikia mzee wa kaya.
huku mlipotoka najua mmefanya mauaji. Kwa hiyo sitotaka mtu yoyote ajue kama nyinyi mpo huko.
Nimekuelewa.
Sawa.
Ehe. Hebu niambie ndugu yangu, unafanya kazi gani hapa mjini? Au ndio mwizi kama watu wanavyosema?
Njoo, njoo. Unaenda wapi?
Mimi nilikuwa naenda kuchukua maji hapo ndani afande.
Afande, hapa ndo kwa Matulanga.
Matulanga yuko wapi?
Matulanga ametoka kidogo afande.
Ameenda wapi?
Swala la yeye kwenda wapi hilo mimi silifahamu.
Sasa mwambie Matulanga amechukua simu ya huyu dada, airudishe kabla ile swala sitaingilia kati. Si umenielewa?
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Afande, na uhakika Matulanga yupo humu ndani. Ila huyu anamficha. Huyu anamficha.
Dada sikiliza, kuingia ndani kwa mtu kuna utaratibu, ila mwambie Matulanga afande wetu nimekuja na nijua vizuri mimi nani. Dada tuondoke.
Asante.
Usikose kumwambia. Tena mwambie arudishe simu yangu.
Nimekuelewa afande White. Taarifa zitafika. Hii ndio hatuchambi, hatukonyezi.
Samahani kama nilikuumiza, lakini ili kuliepusha hili tusizungumzie mapenzi. Toa pesa nikupe huduma.
Hapana Malaika. Tambua mimi nina dhamira ya dhati ya kukuoa.
Kwa hiyo ndio maana ukaniletea hii simu kwa sababu ya hivyo. Shika. Shika simu yako.
Hapana. Nimekupa kwa sababu nakupenda.
Joel, sitaki upendo. Hii ni biashara. Nitakulipa mwili wangu hadi deni litakapoisha.
Sihitaji unilipe chochote.
Sawa. Line nimeshaweka.
Yeah. Na kuna muda wa maongezi wa mwezi mzima.
Damaida. Ni mimi Malaika mdogo wako.
Malaika? Unataka nini kutoka kwangu? Umesababisha mtoto wangu amefariki, na mimi nimekuwa kipofu kwa ajili yako. Kuanzia leo sitaki unitafute Malaika. Kwa nini uliniacha katika kipindi kigumu? Kuanzia leo sihitaji unitafute Malaika. Kila mtu aishi maisha yake.
Malaika, vipi, kuna tatizo?
Dadangu amekuwa kipofu na amesema hataki tena kuongea na mimi. Ananichukia.
Basi, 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 nyamaza. Sipendi kuona chozi lako likitiririka.
Halo Mima.
Nakusikia, una shida gani?
Sasa nisikize kipenzi changu. Tulishazungumza tukakubaliana na akasema umenisamehe, nikakwamba urudi. Rudi tuje tuzungumzie huku mamangu.
Mimi na wewe tushamalizana. Na sitaki chochote kuhusu wewe.
Hapana, sio hivyo, lakini unajua mimi siwezi bila wewe usiku. Unajua mimi siwezi bila hivyo vitu, nalalaje? Napataje usingizi mimi?
Nahitaji kulala. Naomba ukate simu yako.
Nakuomba bana, rudi. Halo.
Malebo, niambie.
Kipozo, mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida, upo poa?
Poa. Sasa niko na shida moja kakangu. Siwezi kupata namba chula maji yoyote yule. Aje hapa mtaani kwangu sasa hivi.
Aje hapa maskani kabisa.
Eh.
Umefikiria nini? Wife ameondoka nini?
Taa zinazomulika taifa muhimu.
Ah, okay. Ngoja nifanye kitu. Kwani leo juma ngapi?
Leo si Jumapili?
Ah, leo weekend hawatoki, wafuate mjengoni kwao.
Leo hawezi kutoka mpaka wafuate huko.
Kwani wewe umejipangaje? Kama dau kubwa anaweza katokea.
Sawa. Nilikuwa na shilingi 40 hapo, kwa hiyo nilikuwa.
Ah, kwa hela hiyo hapana, labda wafuate kule.
Basi sawa, haina shida.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Makoti, nahitaji kujua umeshampata huyo Jiven?
Sijampata. Hata nikimtafuta kwa namba nyingine, akigundua kuwa ni mimi ndo nimempigia, huwa anakata kisha ananiblock.
Hata mimi ananifanyia hivyo hivyo. Hii inaonyesha ishara mbaya juu ya Malaika. Makoti, namtaka mdogo wangu. Mimi nilimkataza Malaika asiende mjini, lakini wewe ndio ulimruhusu. Hivyo basi, siku nyingine nitakaonana na wewe, nahitaji nikuone na Malaika hapa. Unaweza ukaenda.
Ni 30,000.
Hatuna huduma ya 30,000.
Nitaongeza 10,000.
Rudi ukajipange.
Lakini kwa nini tusimsaidie yule dada aliyosema mama yake ana matatizo?
Yuko wapi?
Yupo ndani.
Ana mteja?
Hapana, alisema amepumzika tu, lakini akitokea mteja mwenye pesa yoyote aingie.
Upo sawa Angel, au mnaonaje?
Kamfuate.
Sawa.
Mariba, njia iko wapi?
Ndio nauliza sasa hivi njia iko wapi? Wananchi wana hasira kali. Watakukula kama wali tena. Twende huko.
Huko hawapo.
Twende huko.
Vipi Shem? Ni usiku sasa, tena usiku wa manane, bado hujalala. Una shida gani?
Shem, hivi ni kweli naweza kumpata mwanamke wangu kweli?
Yeah, unaweza ukampata. Ongeza juhudi za kumtafuta.
Yaani mpaka sasa sijampata Given. Na ndugu zake Malaika wananiambia nisirudi bila kumpata mtoto wao.
Pole sana.
Vipi wewe? Mshamaliza ugomvi wenu na Maturubai?
Hapana, nilienda tu nikachukua nguo zangu. Kesho lazima niondoke.
Lala.
Sawa, wewe nenda tu, mimi nalala.
Siondoki mpaka ulale.
Eh?
Siondoki mpaka ulale. Makoti, muombe Mungu utashinda.
Asante. Na wewe pia muombe Mungu, utashinda.
Haya, usiku mwema.
Na kwako pia.
Umefuata nini hapa?
Nimekuja kutafuta pesa kwa ajili ya matibabu ya mama.
Kwa kuuza mwili wako?
Kaka, unaona ni bora kunufaisha mwili wako kwa starehe za kingono? Ni hali mama yako anateketea kwa kukosa pesa za matibabu hospitalini. Kwa nini? Kwa nini unakuwa na roho ya kikatili kiasi hiko? Fanya kilichokuleta kisha unipatie hizo pesa nikaokoe uhai wa mama.
Bafu wewe. Ni mshenzi. Mimi nifanye na wewe? Taifa tumchanganyikiwa nini?
Kwani wewe nani?
Mimi kaka yako.
Ungelikuwa kaka yangu, ungethamini na kufanya jitihada za kuokoa uhai wa mama yako. Mimi nahisi mama alinificha tu. Huenda wewe sio kaka yangu uliozaliwa naye tumbo moja. Laiti kama ungekuwa kaka yangu, usingekuwa unayafanya haya yote.
Mimi naona tunapoteza muda tu.
Unamaanisha nini?
Kesho asubuhi inahitajika 300,000 ipelekwe kwa daktari. Nipatie hiyo pesa.